Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia michezo mitatu ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania, michezo ambayo imechezwa viwanja tofauti tofauti. Baada ya michezo hiyo mitatu ambayo imechezwa viwanja tofauti tofauti, msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania uko kama ifuatavyo. Ni kwamba michezo yote mitatu kabla ya kukusomea msimamo imechezwa leo tarehe 20 ya mwezi wa 11 2022. Timu ya kwanza ni Azam FC, wamecheza michezo 13 hadi sasa, wana jumla pointi 29. Azam walikuwa nafasi ya pili na sasa wametoka nafasi ya pili na wameingia nafasi, walikuwa nafasi ya tatu na sasa wametoka nafasi ya tatu na wameingia nafasi ya kwanza. Yes, Azam walikuwa nafasi ya tatu na sasa baada ya ushindi wa leo wa bao 1-0 dhidi ya Namungo, basi wameingia nafasi ya kwanza. Huku timu ya pili ikiwa ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 27. Timu ya tatu ni Young Africans Sports Club, wamecheza michezo 10, wana jumla pointi 26. Timu ya nne Mbeya City FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 18. Na timu ya tano ni Geita Gold FC, wamecheza michezo 13, wana jumla pointi 18. Timu ya sita Singida Big Stars FC wamecheza michezo 11, wana jumla pointi 18. Na timu ya saba ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 18. Hapa ukianzia kwa Mbeya City, Geita Gold, Singida Big Stars lakini pia na Mtibwa Sugar, takriban timu tano zote zina pointi 18. Tofauti yao ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya nane Namungo FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 15. Timu ya tisa KMC FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 14. Na timu ya 10 ni Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 14. KMC na Tanzania Prison timu zote zinalingana points, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 11 Coastal Union FC wamecheza michezo 11, wana jumla pointi 12. Timu ya 12 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 12, wana jumla pointi 12. Hapa ukitazama Coastal Union na Kagera Sugar timu zote zinalingana idadi ya point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 13 Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya point 11. Timu ya 14 Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 12, wana jumla ya point 9. Timu ya 15 Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 11, wana jumla ya point 9. So Polisi Tanzania na Dodoma Jiji timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 16 EF Sports Club wamecheza michezo 12, wana jumla ya point 8. Huo ndo msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo mitatu iliyochezwa leo viwanja tofauti tofauti. Utakuwa na maoni yapi katika msimamo huu? Azam kutoka nafasi ya tatu na kuelekea nafasi ya kwanza. Ligi huu kidogo inaonekana kuwa na ushindani mkubwa, yani Simba akishinda nafasi ya kwanza, Yanga akishinda nafasi ya kwanza, Azam akishinda nafasi ya kwanza. Japo Yanga amepitwa kidogo na michezo takriban miwili, yani ana viporo viwili vya ziada. Unahisi Yanga akimaliza viporo hivyo ataendelea kupishana nao katika msimamo timu nyingine au itakuwa vipi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time, bye bye.